Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali langu namba 487 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Utegi Kilongwe yenye urefu wa kilomita 47.4 imekamilika. Kwa sasa taratibu za manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi kwa kiwango cha lami kwa sehemu ya barabara hiyo kuanzia Utegi hadi Shirati itakayokuwa na urefu wa kilomita 27 zinaendelea. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Barabara za kiulinzi zilizopo mipakani ni muhimu sana kwa ulinzi na usalama wa taifa letu, lakini kwa bajeti ambayo umewasilisha jana kwa mwaka wa fedha 2024/2025 hakuna hata senti tano ambayo imetengewa barabara hizi kwa nchi nzima. Je, ni lini barabara ya kiulinzi inayoanzia Kilongwe wilayani Rorya mpaka Nyanungu wilayani Tarime itaenda kujengwa kwa kiwango cha lami? Swala la pili, Mheshimiwa Spika, kipande kilichopo kwenye mradi wa ujenzi wa barabara wa kuanzia Tarime mpaka Mugumu, kwa maana Tarime mjini mpaka Mogabiri, kimeharibiwa sana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Nikataka kujua serikali inachukua mkakati gani wa kuhakikisha kwamba inaenda kuziba yale mashimo na mahandaki ambayo yamejijenga kwenye hiyo kipande cha lami ili kuweza kurudisha usafiri na usafirishaji kwenye Jimbo la Tarime mjini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli barabara ya ulinzi ya Kilongwe Sirari najua inaenda mpaka Kegongo inaendelewa kufanyiwa ukarabati kuhakikisha kwamba inapitika. Na katika kipindi hiki Mheshimiwa Spika, tunachokifanya katika barabara hii ni kuhakikisha kwamba inapitika kwa kiwango cha changarawe na inapitika muda wote, wakati serikali tunatafuta fedha kuzijenga hizi barabara ambayo ni moja ya kipaumbele cha wizara, lakini pia na serikali kuhakikisha kwamba barabara za ulinzi zinatekelezwa. Lakini mwakishie Mheshimiwa mbunge kwamba zipo barabara za ulinzi ambazo zinaendelea kujengwa kwa kiwango cha lami, na sio kwamba barabara zote Tanzania za ulinzi hazijengwi. Zipo ambazo ziko kwenye mpango. Maana amesema barabara zote za ulinzi, hapana, sio kweli. Zipo ambazo zinaendelea kujengwa na zingine zitatangazwa katika bajeti hii. Na kuhusu kipande kilichoharibika cha kutoka Tarime kwenda Mogabiri, kipande hichi ni cha kiwango cha lami ambayo ni ya zamani. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika mkandarasi ambaye sasa anajenga kambi eneo la Serengeti pale Mugumu, ambaye atajenga ndio atakayejenga pia kipande hicho cha lami, kwa maana ataifumua na kuijenga upya. Kwa hiyo tutakachofanya ni kuangalia uwezekano, hatutaijenga kwa kuziba, bali tunaifumua yote na kuijenga yote. Lakini kwa sasa meneja wa mkoa wa Mara ahakikishe kwamba yale mashimo ambayo yapo anaziba kwa muda ili asije akaleta changamoto kwa utumiaji wakati tunasubiri kuijenga hiyo barabara yote ambayo tulishaitangaza. Asante Mheshimiwa Spika.